Gavana na seneta wasomi kutoka katika ukurasa mmoja.
Mimi kwa maoni yangu mimi naona ni kwamba kunaweza kuwa kuna tofauti katikati yao, na maybe pia kuna tofauti katika njia ambayo wao hutenda kazi. Unajua saa zingine hata mkiwa kwa nyumba moja watu hutenda kazi tofauti. Ile yenye naona sana ni shida katikati ya hao wawili na wale wabunge wengine, kama hata wale wabunge kama Wamunyinyi, kina Eseli, hao wabunge wote wa Bungoma. Mimi naona shida kubwa sana ni wale mahasidi wale wako nyuma ya hawa watu. Utapata kwamba kuna wale watu ambao huchangia ili uwanja uchafuke. Uwanja ukishachafuka na wanakuja wanasema leta tupe nafasi tutengeneze. Unaona? Utapata kwamba kuna watu wanapenda kuchochea mambo kuhakikisha kwamba ni mabaya sana. Mimi niko katika serikali ya WycliffeWangamati na kuna mambo mengi sana mimi husikia kwamba gavana amefanya vibaya, amefanya hiki na hiki. Yale mambo yote 95% yote ni umbea. Yeah. Na mimi hata huwa ninaambia saa zingine hata vyombo vya habari wakinifikia wakiniuliza, mimi waambia kuja kwa ofisi, niko na faili zote niwaonyeshe. Ukiniambia kwamba unataka ukweli, ingawaje wengi huwa wafiki kama wewe vile umefika kwa sababu wanajua mimi huwa niko na habari kamili. Yeah. So mimi naona shida kubwa Bungoma sana sana ni kwamba kuna watu ambao wako nyuma ya viongozi na wanapenda kuchochea.
Akina nani hao?
Hawa ni wafuasi. Hawa ni wafuasi. Utapata kuna wafuasi wa senator, kuna wafuasi wa governor. Sasa wakipigana, unajua wanakuwa na umuhimu ya kuonyesha kwamba mimi ni mfuasi wa huku nagonga kule, na mimi ni mfuasi wa huku nagonga huku. Na utapata kwamba maneno mengi ambayo unasikia watu wakitaja sana, nyingi sana ni umbea, na huwa ni maneno hata ukifuatilia haina mwelekeo, haina mbele wala nyuma. Na mara mingi mimi naweza kuwaita kwamba ni busy bodies. Yeah, na si vizuri kuwa na watu kama hao, kwa sababu utapata kuna watu kama watano, sita ama 10 katika kaunti mzima ya watu milioni 1.5 ama milioni moja na elfu mia saba ambao wanangoja maendeleo na wataki haya malumbano. Ukiuliza sasa hivi mwananchi wa Bungoma, nafikiri 90% watakwambia hawafurahii malumbano yakiendelea. Yeah, kwa hivyo mi kitu yenye ningetaja tu hapo katika mambo ya siasa hapo, whether ni mambo ya governor, senator na wabunge wenzake, nafikiri kitu ya muhimu ni kwamba wasisikize sana wale ma supporters, kwa sababu wakiwasikiza sana kazi haitafanyika vizuri.
Unaweza ukathibitisha ama kutothibitisha, palikuwepo mapatano yoyote ama maelewano yoyote ya kabla ya uchaguzi kati ya gavana na seneta wa kaunti ya Bungoma ambao unaweza ukasema kwamba maafikiano haya hayakuweza kutekelezwa na ndio maana labda pana hali ya vuta ni kuvute katika kaunti ya Bungoma?
Mimi nafikiri mapatano yenye mimi nilielewa ni yale ambayo governor alikuwa nayo kama manifesto na watu wa Bungoma. Kuwa na mapatano ya aina yoyote ya kisiasa sijasikia hilo kabisa. Na mimi nafikiri nilikuwa katika ile election, nilikuwa katika mstari wa mbele sana. Mimi hata ndio nilisimama kama chairman wa election committee ya Mheshimiwa WycliffeWangamati, na sijawahi sikia lolote kwamba alikuwa na mapatano na mtu yeyote juu ya kitu fulani. Kama kuna mahali alikuwa amesikizana na yeye mahali, nafikiri yeye ni mwepesi sana, akifika West TV mtamuuliza msikie yani walipatana nini kule, lakini mimi mwenyewe sijawahi sikia chochote. Yeah.
Tunapozungumza sasa hivi imefikia hatua ya I mean normally huwa ni bunge la kaunti ndio linaonekana kutaka kufutiliwa mbali kwa serikali ili watu warejee katika debe, lakini tunaona the reverse here. Nilikuwa na mtazamo waziri na usiniambie nitamtafuta huyu, nitamtafuta pia, lakini usiniambie Waziri Makanda akizungumza kuhusiana na swala hilo zima kwamba wanakusanya signatures kulingana na katiba, wanahitaji takriban signatures 59,000 pale elekea 60,000, 10% ya wapiga kura wote katika kaunti ya Bungoma. Is it something ambayo wewe mwenyewe unahisi is the right path to go? Ama uko wapi katika mchakato huu mzima?
Mimi nafikiri kitu chochote ambacho kiko katika katiba inamaanisha kinawezekana. Nafikiri mwelekeo huo umeangazwa katika katiba Kwamba wakati unatokea kwamba uendeshaji wa mamlaka katika ukatuzi kama hufanyi kazi, nafikiri wameangazia hilo kama baadhi ya mambo ambayo mnaweza fanya, mrecall county government, mfanye uchaguzi upya wa governor na member of county assembly. Lakini mimi kwangu naona ni kwamba kabla ufike hapo huwa kuna mambo mengi, kuna interventions mingi sana ambazo zinaweza fanyika kabla kitu kama hicho kifanyike, na zile intervention nafikiri bado zinaangaziwa. Hata kama hiyo exercise inaendelea ni sawa. Pia katika, unajua kama iko katika katiba, it is not tunaweza sema kwamba sio makosa kama kuna watu ambao wameathirika na wanaona hii serikali yote iende nyumbani na iitishe uchaguzi upya. Katika modern democracies utapata kwamba mahali kama hata India, mahali kama Israel, chaguzi hata huwa zinafanywa mara kadhaa kabla ya muhula kukamilika, ama hata Italy, hata juzi katika UK ambapo tumetoa sisi 70% ya constitution yetu.
UK na
Utapata kwamba wakati Boris Johnson aliona kwamba anakosolewa sana na anaona ni kama baraza lake la mawaziri alisikizani na yeye na bunge pia alisikizani na yeye, alienda katika election na akapewa mandate mpya, na nafikiri kumekuwa na utulivu baada ya hapo. Lakini mimi kwa maoni yangu mimi mwenyewe naona kwamba mimi kwa kawaida yangu mimi huwa ni mtu ambaye ni mtulivu sana. Mimi huwa ni mtu ambaye huwa napenda mambo ya maridhiano sana. Hata saa zingine unapata kwamba ninaweza kosa kusikizana na watu wengi kwa sababu wale wanaona kwamba mimi huwa naenda polepole. Lakini mimi vile mimi huelewa mambo ya siasa ni kwamba siasa ni rahisi kama kuna maridhiano kuliko mapigano. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuhamasisha wale watu wetu katika executive kwamba tutafute njia zote. Hata hiyo njia ya kurecall pia ni njia, lakini kama kuna njia zingine ambazo mbadala pia zinawezekana. Pia ningependa
You're not sounding as confident as wale wanasukuma mpango ule. I mean, I was heading there.
Pia mimi
I wanted to ask, how confident are you kwamba kwenda njia hiyo gavana Wangamati atapewa fresh mandate? Umetoa mfano Boris Johnson, and you know debe is something ambayo ni 50-50, or you really don't care iwapo gavana Wangamati atakwenda debeni apewe kiti ama asipewe, because that's another discussion at another level kwamba ndiyo.
Mimi maoni yangu, ukitaka kuwa mtendakazi mzuri usijiangalie maslahi yako sana. Ninaweza sema kwamba ni vizuri gavana wetu aendelee bila kuface uchaguzi mwingine, lakini ni vizuri aendelee kama kazi pia ni sawa, kama kazi pia inaendelea vizuri. Lakini kama kuna malumbano na inaonekana ni kwamba hawezi fanya kazi yoyote, tukifika wakati huo tukiona kwamba hawezi fanya kazi yoyote, unajua itakuwa tunaumiza watu wa Bungoma. Na tukiona kwamba ni vizuri arudi katika debe, unajua hapo hiyo ni kitu huwa tunaita katika Kiingereza selflessness. Unajua si lazima ujiangazie peke yako. Hata mimi kama waziri ninaweza kuwa na hofu wakisema kutahitajika kuwe na election nyingine. Wakifanya election nyingine, nina uhakika gani kwamba gavana Wangamati atapita hiyo kura? Hata akipita, nina uhakika gani kwamba ataniretain kama waziri hapa? So hiyo uncertainty iko na hakuna mtu angependa kuwa namna hiyo, lakini wacha tuangalie mambo ya Bungoma kwanza. Kama kuna kitu ambacho lazima tufanye ndio wananchi wa Bungoma wapate maji, wapate barabara mzuri, wapate haya maendeleo yote ambayo nimetaja, ni muhimu kwamba tukuwe na nafasi ya kutumia hiyo njia yote. Lakini hayo yote vile nimesema kuna njia nyingi mbadala ambazo zinaweza shughulikiwa. Pia mimi ningependa kurai wenzetu katika County Assembly ya kwamba wanaweza kuwa katika mambo yao ya oversight na nini, kuna mahali wanaweza angazia makosa, lakini pia wasipite, kuna mipaka fulani ambayo kuna mambo kama watu wanaanza kuona kama ni witch hunt. Ya, ukianza kutaja kwamba mawaziri waende nyumbani wote, unajua watu wanaweza fanya makosa. Hata mtu atajiuliza kama Bungoma aseme ama waziri wamekuwa hapa miaka 3, tumeamka aje wiki moja tunaona watatu ni wabaya. Unajua hiyo process pia Inatishia watu.
Bila kuonekana kuwa mtulivu sana, mwenyewe umesema kwamba wewe ni mtu mtulivu sana, huna mambo mengi, lakini I'm allowing you to be heard for once.
Yeah.
Unahisi kwamba Moses Masika Wetangula ni adui wa maendeleo katika kaunti ya Bungoma chini ya gavana WycliffeWangamati?
Hilo siwezi sema hivyo kwa sababu nikisema hivyo nitakuwa nimedharau watu wa Bungoma, kwa sababu hao ndio wamempatia nafasi kwa senator na wamempatia nafasi ya kuwa kiongozi wao karibu miaka 32. Mimi wacha nikwambie, mimi yangu vile ni mimi naona binafsi wanasiasa wa Bungoma si wabaya, lakini wako na wafuasi ambao hawana mwelekeo. Lakini changamoto ya hawa wanasiasa mimi yenye nawaachia ni kwamba wewe ukijua uko na wafuasi ambao si wazuri, nafikiri the onus iko kwa hawa wanasiasa wenyewe, kama ni senator, kama ni governor, kama ni wabunge wetu wote hawa 9. Ukiona uko na wafuasi wabaya na unawakubali wanaendelea kukuchangia, yeah, hao hapo ndio utakuwa umeanguka katika mtihani wa uongozi.
Naam.
Mimi nikikaa katika nafasi hii, hata katika wizara hii, mimi nikiona niko na ofisa mmoja ambaye anachochea wengine ama mmoja ambaye anasumbua wengine, nikimwacha hapa na kazi isitendeke, itakuwa mimi ndio nimeanguka mtihani. Kwa hivyo mimi wa viongozi, as long as mtu amepewa nafasi katika mambo ya uongozi na amepigiwa kura, nafikiri huo ni thibitisho kutoka kwa wananchi kwamba huyo mtu ako sawa na wanakubaliana na sera zake, na ni vizuri kwamba afanye kazi yake. Lakini pia sisi tunasema lazima pia akuwe na onus ya kuhakikisha kwamba anafanya kazi vizuri. Asipofanya vizuri, kama vile malumbano inaendelea saa hizi, tukiendelea na malumbano hayo, utapata kwamba 90% ya hawa viongozi wote 2022 wataenda nyumbani, kwa sababu watu watakuwa wameridhika.
Waziri, you played so safe.
Yeah.
I don't know why, lakini unapoangazia maswala jinsi yamekuwa ikifanyika, hali jinsi imekuwa ikifanyika, umezungumzia bunge la kaunti ya Bungoma.
Yeah.
Of course hauridhishwi na utendakazi wake natumai, wa bunge la kaunti ya Bungoma. Umezungumzia upigaji msasa mawaziri. I'm also told you are lined up wewe vile vile kuweza kuwa impeached baada ya wale wengine, waziri Walela na waziri Sabwami, naambiwa kwamba wewe vile vile ulikuwa unapasha misuli moto. I don't know, utendakazi wa bunge la kaunti ya Bungoma?
Mimi naona kaunti ya Bungoma, wale wajumbe 60 ambao wako pale, wote mimi hufanya kazi nao vizuri, na yale ambazo zile tunaziita excesses, mimi nimeanza kuziona hivi karibuni.
Naam.
Kwa muda wote ambao tumekuwa karibu miaka 3 sijaona chochote kibaya katika hii assembly. Na kama sekta yangu ya roads nimekuwa nikifanya kazi nao vizuri. Sekta kama za budget, unajua zile ni zile sekta mimi hukutana nazo kila wakati. Sijawahi ona changamoto kubwa sana kufanya kazi nao. Hata mpaka sasa sioni tofauti kubwa. Hata saa zingine tunakutana nao, tunashangaa hiyo siasa iko namna gani, lakini tukienda kwa sekta mambo yako shwari. Lakini mimi nafikiria kuna tu mambo madogo ambayo yanatakana yaangaziwe, na nafikiri kuna lack of communication katikati ya County Assembly ya Bungoma na executive yetu. Kuna mambo madogo madogo ambayo wanatakana wachangie na waangalie kwamba wanayashughulikia. Unajua watu wakianza kuongea mambo mengi, huyu anasema, huyu anasema, mara nyingi wazungu wanasema huwa ina escalate. Utapata kiini ilikuwa ni kidogo, lakini watu wanaanza kusambaza maneno mengi mengi mengi. Na mimi ningependa tu kwamba County Assembly wakae chini kama watu 60, wakubaliane, wakuwe na uongozi mmoja, wasikuwe wanagawanyika huko. Alafu pia wahakikishe kwamba wale wao sio hawako in competition na executive. Hii ni arm tu tofauti ya serikali. Executive kazi yao ni kutenda, na mahali ya county assembly ni kurepresent na kufanya oversight. Yeah, na hiyo kazi iendelee na
Do you see us heading to a by election? Nikikupatia nafasi ya kupiga darubini kule mbele, unaona mkwamo huu utaishia wapi? Mkwamo huu ambao tunaushuhudia sasa.
mimi vile mimi huona, unajua mimi ni mtu naamini kwamba amani ni muhimu. Mimi vile najua tutafika mahali ambapo kutakuwa na maridhiano, na sidhani kama tunaweza fika mahali ambapo tunaweza kuwa na tatizo. Yeah, haya yote wacha yaangaziwe, wacha yapigwe msasa hizo vipengee zote kama kuna zile za katiba, Ikifika pale inaweza fika, lakini isipofika pia kuna uwezekano, because najua apart from watu wa siasa katika county government ya Bungoma, pia kuna washikadau wengi katika Bungoma hii. Kuna watu wa kidini, kuna watu, kuna wazee, kuna vijana wengi ambao wanaona ni kwamba maybe kunaweza kuwa na njia mbadala ya kufanya maneno. Na mimi huwa narudia tu nikionyesha watu katika mambo ya siasa kwamba kama waziri mkuu Raila Odinga na president wetu Uhuru Kenyatta wanaweza kaa chini na wafanye kazi pamoja, sioni kama kuna mtu yeyote ambaye ako na uhasama kushinda yenye ilikuwa na wale wawili. Wale wawili walikuwa na uhasama mkubwa, na hata uhasama wao hauko uhasama wao peke yao, ni uhasama wa jadi, nafikiri ni wa kifamilia kuanzia miaka ya 60. Lakini bado hao jamaa wanaenda wanafanya handshake na wanafanya kazi pamoja, Wanaanza kuitana ndugu.
Wanaitana ndugu. Aha. Labda tukielekea kumaliza mazungumzo haya, siasa za chama cha Ford Kenya vile vile zinaathiri utendakazi wenu nyinyi kama executive arm of the government. I mean, you don't think it's a big factor as such?
Ni lazima kiadhiri kwa sababu hii serikali ni ya Ford Kenya, governor ni wa Ford Kenya, bunge letu majority ni ya Ford Kenya. Kwa hivyo ukipata kwamba kuna siasa kwa chama, changamoto kwa chama, pia lazima kiadhiri serikali, kwa sababu hiyo chama ndio ilileta serikali ya, na mi kitu yenye najua tu ni kwamba wakati kikisuluhishwa tutakuwa na zile changamoto zitaisha. Na hata mimi vile nahisi joto lenyewe lote la kisiasa ni kama limeanza kupungua, kwa sababu mambo ya malumbano na kupigana huwa ni rahisi kuanza, lakini kusustain siku mbili tatu huwa ni ngumu. Utapigana siku mbili tatu, siku ya nne unaanza kuchoka. Unaona kwamba hakuna haja mahali tunaenda. Ya, kwa hivyo mi naona ni kama wakati wiki moja mbili tatu kutoka sasa itakuwa haya yote tumeweka katika kaburi la sasa.
Lakini Weta salimu amri yaishe.
Unajua yeye ako kwa, nafikiri mambo kama ya chama cha Ford Kenya katikati ya mrengo wake na mrengo wa Mheshimiwa Wamunyinyi, nafikiri yale ni mambo yako kotini, na kawaida ya mambo ya kotini si lazima watu kama sisi kwanza, hata mimi si mwanasiasa, hata si mwanasheria. Utapata mimi qualification yangu ya kutaja pale kujua nani ndio ako juu na nani ako chini si rahisi.
No.